Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania? Bila shaka huu muheri wa afya kabisa. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Kodi za Uncle Balama ndani ya Mega Media Tanzania. Unatupata kupitia mitandao yetu yote ya kijamii, hapa namaanisha YouTube, unatupata pale TikTok, lakini pia unatupata pale Instagram, lakini pia unatupata pale Thread. By the way, kwa jina moja tu ni Mega Media Tanzania. This is best kodi za Uncle Balama this time around ndio ambapo tunaunguruma ndani ya mjengo na Mega Media Tanzania. By the way, kabla ya yote usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Stori za kodi za Uncle Balama moja kwa moja tunakuletea masuala mazima ya entertainment. By the way, utapata burudani zote ambazo zilikuwa back, lakini pia ambazo zina trend right now, lakini pia stories za entertainment ambazo zinatarajiwa pengine kufanyika na stori zote za mastaa wa Bongo, lakini pia michezo na vitu vingine kama hivyo, stori ambazo zinazungumzika, stori ambazo zinaleta mkanganyiko pengine kwenye mitandao ya kijamii, ndani ya makundi ya watu, pengine vijiweni hapo ndani. By the way, zinakwenda kupata utatuzi this time around, na muda wote ambapo utaona kodi za Uncle Balama, basi ujue tuko hapa kwa ajili ya maelezo zaidi, lakini pia masuala ya ufafanuzi mazima ya masuala ya kiburudani, namaanisha entertainment. By the way, this time around tunakwenda na moja kati ya stories ambazo zilikuwa zinashika headlines. Nazungumzia masuala ya matamasha ya timu hizi mbili, lakini pia nitazungumzia headliners. Basi hapa nakuwa nawagusa wasanii moja kwa moja. Matamasha ya timu ya Simba na Yanga ambayo yalifanyika wiki iliyopita. Simba walifanya Jumatano, lakini pia Yanga wakafanya tamasha lao, wakaadhimisha siku ya mwananchi ya siku ya Ijumaa ilikuwa by the way, lakini headliners pia, lakini pia kuhusu mikakati ya timu na gani mikakati hiyo inaleta matokeo chanya au mikakati hiyo inaleta matokeo hasi kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ishu kubwa ni kuhusu headliners wa matamasha hayo. Namzungumzia kaka yangu Mbosso, lakini pia namzungumzia dada yangu my twin sister kutoka pale WCB, the Living Queen Zuchu Official. So kama mpaka leo bado unazidi kupata mkanganyiko au pengine kijiweni kwako bado unakuwa una mkanganyiko kwamba tamasha gani lilikuwa bora zaidi kati ya tamasha la Simba na Yanga, ningependa leo nikate mzizi wa fitna kwa kusema hivi: Yanga mna kitu kikubwa cha kujifunza kwenye ishu ya kuandaa matamasha kwa timu ya Simba. Ni swala ambalo halipingiki, halikwepeki, haliepukiki kwamba timu ya Simba siku zote wanajitahidi kuandaa matamasha. Nikipenda ku trace back mawazo yako kwenye haya matamasha ambayo yaliwahi kupita, achana na matamasha ya 2025, namaanisha matamasha ambayo yalipita, pengine matamasha ya 2023 kurudi nyuma, matamasha ambayo alishawahi kuwafanya msanii kama Diamond Platnumz, matamasha ambayo alishawahi kuwafanya mtu kama Alikiba. Nikipenda kusema kwamba timu ya Simba ina waburudishaji wazuri zaidi kuzidi timu ya Yanga. Hili ni swala ambalo halikwepeki wala haliepukiki. By the way, ukitaka kuangalia msanii kama Alikiba ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao wametumia akili sana. Msanii kama Tunda Man ni msanii ambaye tunamjua yuko kwenye klabu ya Simba. Anaweza katunga nyimbo hata 5 ndani ya msimu mmoja. Lakini leo jiulize, nenda mbele rudi nyuma, ujiulize Alikiba ameandika nyimbo ngapi za timu ya Simba Sports Club? Nenda mbele rudi nyuma, ujiulize Alikiba ameandika nyimbo ngapi kuisifia timu ya Simba Sports Club? Ameandika nyimbo moja, na nyimbo ya Alikiba itaishi miaka yote. Yani hata pengine timu ya Simba ikiwepo, labda ibadilishwe jina angalau, lakini timu ya Simba ikizidi kuwepo miaka hata 3000 mbele, nyimbo ya Alikiba ya Mnyama itabaki kuwa bora na itazidi kupigwa. Alitumia akili, alikuwa na future Alikiba. Alikiba ukitaka kuangalia kwenye wimbo wake ambao aliuandika, mimi napata kigumizi pengine kuutafuta hapa, lakini nenda kasikilize wimbo vizuri wa Alikiba. Alikiba kwenye wimbo wake hajamtaja mchezaji yoyote. Alikiba kwenye wimbo wake hajamtaja kiongozi yoyote. Sijui unaelewa. So right, kama wimbo wa tutolee mfano leo, wimbo wa Harmonize, wimbo wa Yanga Bingwa, kule ndani kamtaja Okwasi, yani kataja wachezaji wote wa Yanga. Kamtaja Aziz Ki. Aziz Ki leo yuko wapi? Aziz Ki yuko Wydad. Unadhani kwamba ile nyimbo itapigwa siku ya leo kwenye tamasha lolote ya Yanga? Ya nyimbo itapigwa? Kwenye movement za Yanga, kwenye programs zozote za Yanga, unadhani nyimbo ya Harmonize itapigwa?
Wakati ndani katajwa Aziz Ki ambaye leo yuko Wydad Casablanca. Zitapigwa. Alikiba alitumia akili zaidi, hajamtaja mchezaji, hajamsifia kiongozi mle ndani, kaisifia timu kama timu. Tunaona kabisa wasanii wengine wa timu nje na Simba, namaanisha wasanii wa Yanga wengi wameelekeza zaidi kwenye kuwasifia wachezaji, sio kuisifia timu na kuipamba timu. Alikiba alisifia timu. Kwa hiyo nyimbo ya Mnyama ya Alikiba itaishi miaka na miaka, kwa sababu hajamuimbia mtu mle ndani, kaimbia timu kama timu. Maybe leo ikitokea pengine Simba mbadilisha timu, amini wambadilisha jina la timu, mbadilisha slogan, inawezekana pengine nyimbo ya Alikiba ikafifia, ikafade, lakini nyimbo ya Alikiba itazidi kuishi. As I said kwamba Yanga mna kitu kikubwa cha kujifunza kwenye issue ya kuandaa matamasha na kuandaa pengine masuala mengine ya kiburudani kwa timu ya Simba. Angalia headliners ambao waliperform siku ya tamasha la Simba Day ambaye ni Mbosso namaanisha, lakini pia angalia headliner ambaye aliperform siku ya Yanga Day, Zuchu. Mbosso aliinvest. Creativity ya Mbosso huwezi kuifananisha na creativity ya Zuchu hata kidogo. Licha ya kwamba huwa nasema siku zote kwamba Mbosso ndiye msanii pekee ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye issue ya kuimba live performance Tanzania, kuanzia yule msanii ambaye sisi tunamtaja kama A-list Diamond Platnumz mpaka yule msanii wa chini kabisa ambaye yuko mavumbini. Mbosso is the best in doing live performance. Anafanya vizuri, anaimba vizuri. Unaona kabisa msanii akiimba live performance, Mbosso leo akiimba live performance, unapata zile hisia za kimuziki. Out of music test, unaona kabisa unapata zile hisia kabisa, una feel wimbo kama wimbo. Leo ngoja nikutolee mfano, ni play nyimbo moja kati ya nyimbo ambazo huwa napenda kuzitolea mifano ya nyimbo bora za live performance ambayo aliimba Mbosso.
Ahadi za masela usiziamini sana. Sela akikupenda usimwamini sana kwenye ahadi.
Huyu Mbosso, sikiliza vizuri.
Akisema baby songa ugali na kuja na kuku, ogopa sana.
Hapa anataka kuimba live performance, lakini anawavuta kidogo na story kidogo, kwamba anajua namna gani ya kumvuta audience, anajua namna gani ya kumvuta msikilizaji. Yaani hapa anakuvuta kwamba story ambayo anaizungumzia hapa inahusiana na kitu ambacho anakwenda kukiimba next time.
Akikwambia baby nitakununulia kijola, akisema baby nitakupeleka ukaangalia movie, sio kama apendi, si ndio wauni? Sometime wapeche alolo.
Hamna kitu hapo.
Mpaka tukizipata ujue tunapitia mengi kweli kweli. Kwa tukikuahidi weka imani, lakini kuna muda tunaweza tusilete vile vile. Usinune, si ndio? Bwana, niendapo barabarani usinisubiri nikikwambia ngoja. Si kazi la vitani, kufa ni tendo la mara moja. Muda mwingine shati begani, pekupeku tazani nimerogwa. Mguu nje mguu ndani, defender na kubeba mbali. Vipi nitakizi mahitaji ya
Unaona namna gani kwamba Mbosso anaweza kuvuta hisia za msikilizaji hapo kwenye issue ya live performance.
na vipi kuhusu wazazi wako?
He is the best. Na leo mimi huwezi kuja kusema kwamba Zuchu alifanya vizuri kwenye issue ya creativity.
Mapenzi haya.
Na hiki kitu kingine ningependa kuambia, angalia stage interest ya Mbosso aliyoifanya.
I love you so much, Moshi.
Amezunguka kutoka mtaa nje ya Temeke mbali, msafara unaonekana kutoka huko alikotoka mpaka kufika uwanja wa Taifa. Lakini angalia leo interest ya Zuchu, unajifunza nini kwa Zuchu? Sasa leo tukisema kwamba okay, umejifunza nini kwenye interest ya Zuchu, utasema nini? Na pia wasanii wa Bongo, ningependa kuambia kitu fulani. Tubadilike kwenye issue ya stage interest. Hizi interest za kuruka na kamba kuingia ndani. Kwa mfano leo unatumia stage ya Taifa, uwanja wa Taifa pale Temeke. Hizi interest za kuingia kwa kuruka na kamba, kwa kuingia kwa helicopter, hizi interest za kuwaapia pia kama interest ambao walifanya Zuchu zimepitwa na wakati. Tutakuja kutia aibu. Hizi interest ambazo tunakuja tunazizoea ndani, tutapeleka mpaka nje. Leo msanii utaitwa uka perform kwenye matamasha ya nje, utaenda kuruka na kamba, hautokawia kuruka na kamba sasa. Utashindwa kuruka na kamba kweli? Utaingia kutoka kama utakuwa kama buibui. Issue ya stage interest inahitaji creativity kubwa kama creativity ya Mbosso na sio ya Zuchu. Unaelewa nini kwenye interest ya Zuchu?
Unadhani kwamba kitu kinaleta maana? Maybe alizingatia utamaduni tu kwenye issue kwamba yeye ametokea Pemba akaamua atokee kwenye ganda la dafu. Unajifunza nini kwenye interest ya Zuchu? Lakini leo angalia Mbosso, maandalizi, unaona kabisa maandalizi makubwa, na nilikwisha kusema siku chache zilizopita kwamba kitakachomwangusha Zuchu ni issue ya maandalizi. Zuchu ameshindwa kuwafurahisha mashabiki wa Yanga. Leo ukiona kuna mtu wa Yanga anamsifia kwamba Zuchu ulifanya vizuri 100%, japo sikatai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo walifanya vizuri, na mimi nilishawahi kuviainisha hivyo vitu ambavyo walifanya vizuri, sikatai, lakini kwamba usiweze kumfananisha performance ya Zuchu na performance ya Mbosso kwenye haya matamasha mawili, utakuwa unamkosea Mbosso. Mbosso alifanya vizuri kumzidi Zuchu kuimba live, kama unavyoona aliimba nyimbo ya Alikiba, aliimba Kitambaa Cheupe, aliimba vizuri. Sijui unaelewa kitu kama hiko ndugu yangu. Maandalizi ni makubwa. Zuchu amekuja kufanya, ameenda kufanya show Mwanza. Kuna siku 4 zimebaki kwa ajili ya kufanya show da. Show kubwa kama ile ya kufurahisha wananchi. Na anasema kalipo mpunga mrefu sana. Na mimi ningesema kwamba nje na pesa ambayo Mbosso alilipo kwenye ile performance, Simba wanapaswa wamuongeze zaidi. Mbosso alifanya vizuri. Anaenda kufanya show Mwanza, kuna siku 4 zimebaki. Hapo hapo anakuja da kwenye AGM ya Yanga, ule mkutano namaanisha. Next time anaenda Kigoma, mazoezi unafanya saa ngapi? Zuchu mazoezi unafanya saa ngapi? Mimi najua kwamba Zuchu pengine usiku halali, lakini binadamu naye anachoka. Unachoka akili, unachoka na mwili, unachoka na mawazo pia. Mazoezi unafanya saa ngapi? Leo utengeneze siku moja au siku mbili au siku tatu kwa ajili ya kuandaa performance ya kwenda kufanya siku ya tamasha la timu ya Yanga. How come? Unadhani kwamba utawapatia raha ambayo mashabiki wanaipenda? Mashabiki ambao wanaitaka, raha ambayo mashabiki wanaitaka? How come bro? Very simple to understand. Kitu ambacho hakihitaji pengine mkanganyiko zaidi kwenye kuelewa. Ni rahisi sana kuelewa ndugu zangu. Zuchu aliwakosea wana Yanga. Ile sio interest ya kuingia kwenye uwanja. Leo angeitwa Zuchu kwenye birthday, sijui angeitwa kwenye kitchen party, kwenye harusi. Interest inafaa. Ninaingilia interest kama zile za kutokea tokea kwenye maganda ya madafu, lakini sio interest za Yanga. Umewadharau jamani, oh my Jesus. Nje na hayo yote, lakini Mbosso ana mapenzi ya dhati na timu ya Simba. Yule ni shabiki wa Simba, lakini leo Yanga unamuita msanii kwa sababu pengine watu wanampenda. Lakini pia zingatia namna gani huyo msanii ambaye unamuita kuwa headliner ana mapenzi na timu yako. Unaita msanii kwa sababu ana trend na Amanda bro. How come? Unadhani kwamba atafanya vizuri vile ambavyo pengine wananchi wanapenda au mashabiki wanapenda? Hapana. Zuchu alishindwa kuwatendea haki wana Yanga. Mbosso ndo msanii ambaye aliitendea haki nafasi yake, aliitendea haki headline yake as the artist, as the main artist. Mbosso ndo mtu ambaye alifanya vizuri zaidi kulinganisha na Zuchu, kumshindanisha Zuchu. Na ninasema siku zote timu ambayo ina mikakati bora kati ya timu ya Simba na timu ya Yanga, timu ya Simba ina mikakati bora kuizidi timu ya Yanga. Timu ya Yanga, jifunzeni kwenye uandaji wa matamasha yenu, jifunzeni kwenye issue ya kuandaa mikakati. Ukiona kuna mistakes za Simba ambazo zinafanyika ndani ya timu, pengine ni issue tu ya performance ya wachezaji uwanjani. Hao inaweza kuwa ni makosa pengine ya refa na wachezaji wake. Lakini uongozi wa Simba uko vizuri siku zote. Lakini unaona Yanga kuna ile migogoro ambayo iko ndani ya timu, mara leo fununo hivi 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 na hivi. Lakini kama kuna mistakes za Simba ambazo zinafanyika, basi zinafanyika ndani ya uwanja. Wachezaji kama wachezaji na pengine na kocha wao na benchi la ufundi ndani kwa ndani ambalo lina perform kwenye uwanja. Hizo ndo mistakes za lakini timu iko bora, Simba iko bora kwenye mikakati. Leo huwezi kuweza kunifanyia kwamba jamani, kitu ambacho pengine Yanga wamewazidi Simba kwenye tamasha, labda tilo ni tarehe kwamba Simba ilikuwa ni tarehe 10, Yanga ilikuwa ni tarehe 12, kwamba wamewazidi pengine hivyo. Lakini Simba wamefanya vizuri zaidi kwenye kila kitu ninachoamini. Simba, Yanga hawakuwa na maandalizi mazuri. Nyie muda wote mnaenda sasa, mlikuwa mnaenda kufanya, yaani unaenda kufanya hamasa ya watu waje. Yaani unaenda kuhamasisha mtaani. Sawa, it's best, it's best, it's better. Unakwenda kuhamasisha mtaani kwamba watu waje kwenye tamasha, alafu haujajiandaa vizuri. Maandalizi, hujafanya maandalizi mazuri. Haujaweka mikakati mizuri ya kuandaa kwenye tamasha lako. Then unaenda kuwaita watu waje waone nini? Waje washangae uwanja kwamba this is best, uwanja umejengwa vizuri. Oh yes, kumbe kuna screens za pembeni zinazunguka, maneno yanaenda like that. Lakini andaa kitu kizuri ambacho mashabiki watakipenda. Yanga, oh my Jesus. Jamani, ukiona leo kuna mtu anasema kwamba Yanga alifanya vizuri au Zuchu alifanya vizuri, Huyu anazingatia kwenye ushabiki zaidi. Na huu ndio ukweli. Ukweli utabaki pale pale kwamba Simba yuko vizuri zaidi ya Yanga kwenye ishu ya kuandaa matamasha na kwenye ishu ya